Diwani wa wadi ya Welezo Abdulrahman Hassan Shabani amefungua darasa la itikadi kwa vijana wa wadi hiyo, ikiwa lengo ni kuwajengea uwezo katika kufanya maamuzi ya majukumu yao ili kuwa viongozi bora. Hafla hiyo ya mafunzo darasa hilo imefanyika katika ukumbi wa tawi la Welezo mkoa wa Magharibi A Unguja, ambapo jumla ya vijana 55 wanategemea kuanza mafunzo hayo. Na hapo diwani anaeleza ni malengo makuu ya darasa hilo.
Nikuombeni sana ndugu zangu vijana wenzangu, nendeni mkasome. Lengo na madhumuni, mafunzo mtakayopata, imani yangu inaonipa mtakuja kuwa viongozi wazuri baadaye, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kina tabia cha kupeana vijiti. Hichi chama ni cha wakwezi na wakulima, hivyo kila mmoja ana haki ya kuwa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi.
Ya Welezo Hamis Ali Juma amewataka vijana wanapopatiwa mafunzo hayo kuzingatia na kuwafanyia kazi ili kuwa wazalendo wa chama chao.
Siku za mbele zinazokuja katika nafasi, pindi wakishika nafasi mbalimbali. Na tarehe 5 mwezi wa pili tunategemea ni kunini itakuwa ni siku ya kuzaliwa kwa chama. Kwa hiyo tumeona kama sisi viongozi wa umoja wa vijana wa UVCCM wa wadi ya Welezo kuanzisha kwenda sambamba na hii event ambayo itapelekea sisi kama ni chama tunakipenda, tunakijali kwa kuandaa hili darasa la itikadi ili vijana hawa ni kuwa waje kuwa ni taifa bora katika nchi yetu.
Akizungumza kwa niaba ya vijana wenzake Suleiman Said Suleiman mara baada ya ufunguzi wa darasa hilo, ameelezea kuwapokea mafunzo watakayopatiwa kwani yatamsaidia kuwa na imani ya chama chake katika kuijenga taifa lililo bora.
Ambavyo vimeweza kunijengea mimi kuwa na imani na yakini juu ya Chama cha Mapinduzi. Vile vile limeweza kunijengea uwezo wa kutambua wapi nilipotoka na najua sasa hivi wapi nakoenda kwa maslahi ya Chama cha Mapinduzi. Kama kijana ambaye pia ni mzalendo wa Chama cha Mapinduzi, nitoe wito kwa vijana wenzangu kwa tuendelee kujiunga na haya mafunzo, kwani yana faida kwetu sisi na kwa taifa kwa ujumla.
Nikiripoti kutoka VOP TV, ni mimi Rayyan Hamad.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.